Yule Fei Toto unamwangalia unasema da, huyu kwa nini asicheze mbele ya Matic kule Manchester? Mnacheka. Mnafanya maskhara. Kuna clip imetumwa sana jana. Fei ikachukua mpira, ile feint aliyofanya haijawahi kufanyika. Tafuteni nyinyi. Ndani ya watu wanne kawatingisha wale wakatingishika. Kama anampa kaingia tena, kama anampa kaingia tena, afa akaachia kule pembeni. Hapo anaomba tena. Alifanya volley moja aliweka hapa kwenye Sheikh. Ile anafanya post cause. Inapigwa anaweka kwenye gamba hapa anaunga volley kick. Sheikh, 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 Sheikh. Unamzungumzia Fei Toto kama mchezaji wa kawaida, unakaa tu unasema, una pembeni unaongea maneno yako ya kitotototo. Ni hatari. Yule mtu hatari jamani. Ni magician. Sasa tuna mchezaji kama Fei Toto, una mchezaji kama Mayele, una mchezaji kama Bangala, unaenda kukosa ubingwa. Atakuwa makosa. Yule Fei Toto unamwangalia unasema da, huyu kwa nini asicheze mbele ya Matic kule Manchester? Mnacheka. Mnafanya maskhara. Kuna clip imetumwa sana jana. Fei ikachukua mpira, ile feint aliyofanya haijawahi kufanyika. Tafuteni nyinyi. Ndani ya watu wanne kawatingisha wale wakatingishika. Kama anampa kaingia tena, kama anampa kaingia tena, afa akaachia kule pembeni. Hapo anaomba tena. Alifanya volley moja aliweka hapa kwenye Sheikh. Ile anafanya post cause. Inapigwa anaweka kwenye gamba hapa anaunga volley kick. Sheikh, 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 Sheikh. Unamzungumzia Fei Toto kama mchezaji wa kawaida, unakaa tu unasema, una pembeni unaongea maneno yako ya kitotototo. Ni hatari. Yule mtu hatari jamani. Ni magician. Sasa tuna mchezaji kama Fei Toto, una mchezaji kama Mayele, una mchezaji kama Bangala, unaenda kukosa ubingwa. Atakuwa makosa.